Hizi ni okay, ni kama doli. You getting? Ni mrembo, lakini ni mrembo mwenye kuna wale wenye unawapiga pressure, anajana kwa binadamu.
Ni mrembo mwenye hana uhai.
Hana uhai lakini ni mrembo.
In short tuseme ni sex toy, right?
Yeah, the sex toys. So I share the information with her
Mbona unaangalia huyu bibi? Hutaki aongee?
na akakubali, actually alikubali. Alisema if itaenda ni direction ya Samantha then no problem. Na mi nikamwambia okay, pia wewe if ni kwenda to that extent enye unasema like utakuwa loyal then
Okay, ataka tulikuwa in agreement. Okay, it wasn't that sikuwa nimeagree na yeye, but at the same time nilikuwa nimeagree na yeye 'cause the Samantha with no pussy, unaona, it is, see, it's a sex toy. So
okay. First of all, unajua the reason as to why nasema I can't even forgive her. There's this time I was even while I was in the United States, tulikuwa tunaongea vizuri, we were having some video calls. Okay, alikuwa anafanya vizuri, she was good for real. There were some days zenye it went ahead ile point yenye kwa hizo video calls alikuwa ana have kunipigia zile video calls zenye hata we mwenyewe the things can turn you on. Like hizo video calls zilikuwa clean for real. If I could be in a position to maybe record those videos, but with the due respect, nilikuwa najua yeah, this is my lady, siwezi enda ile point ya kuzirecord, unaona, because unajua mtu mwenye unampenda hauwezi enda ile point ya kwanza.
Sijaelewa, unajua sometimes ni vizuri open up ndiposa hata audience wapate kuelewa na kiongelelea ni kipi.
Okay, what I mean is that when a lady decides to strip for you, kuna ile wakati yenye I know these things do happen, hizi zenye vijana wanaenda wanapost pale hivi hata pale kwa the Telegram thing, but sasa mi sikutaka
Telegram. Unaunganisha Wakenya kwa njia moja ama nyingine.
unaunganisha wa Kenya, but sasa I didn't have to go to that point kwa sababu I knew huyu she's my wife. Like nilijua hizi videos ni the real person takuja kutana na yeye. We even
So in short unajaribu kusema mlikuwa mna inaitangwa ni sex video call ama inaitangwa
yeah, actually
Namwambia eka ya hapo hivyo panua.
weka mali vizuri.
mostly
Tuone kama ni ndogo ama ni kubwa.
actually
Director wewe. Yeah.
so those were the kind of things we were doing to an extent.
So hebu nikuulize swali mwanzo. Nani alikuja na idea?
Yes.
Unajua sometimes ukifanya vitu kama hizo, tuseme ya kwamba labda si obviously anatoa nguo zote. Mwanzo ni bibi yako mnajuana, sio? Na wewe pia unatoa zako zote. Mwambia babe, niguzie hapa. Na yeye anakuguzia hapa. So don't you think hizo vitu zinawa turn on to an extent that unaanza kukaa, eh? Unaanza
Tunatamani hiyo kitu.
Eh.
kukaa na sexual desires in your brain.
You can have them, you can have the desire, but remember pale mahali ambapo si tuko haikukuwa si mahali penye unaweza toka tu at any time, at any given time unatoka uende kutembea. It's a place that once uko pale ndani, the only thing you are allowed to do ni kutoka nje uende ununue kitu unataka, you come back with it.
But nasikia kwamba unajua wanawake kuingia kwenye kukaa convince kidogo, kuingia kwenye mapenzi na mtu mwingine inakuwa ngumu. Lakini wanasema sometimes usije hata ukamwamini bibi yako, amini mtoto wako. Vile mimi naamini Aviana B. I only trust my baby. That is the only thing I know in my life.
Yeah.
Namtrust vibaya sana. So ulimwamini huyu hata kukosea. Lakini what if amue kusema ya kwamba unajua babe, wewe ulikuwa unani turn on, unani video call unaniambia fanya hivi, kisha baadaye unaniacha hivyo, unajua solution ilikuwa ipi? Labda tuulize sasa, akikwambia babe, you obviously unamwambia babe, ai sasa nataka hii kitu, si ni kweli ama mko mnaambiana hivyo?
Okay.
Beka, tusije tukasema story yako.
Mm.
Were you turned on by the video call that you used to call your husband here?
Yeah.
that's why I cheated.
That is why you cheated.
Yeah.
So unataka kuweka lawama useme ya kwamba
So unataka
Ah, hapana, unajua kuna ile nini, ile eagerness. Unaona, as a lady, hatuwezi kuwa ati tuna video call, I'm seeing how we, you know, That is us, babe. So you remember the memories. So I can't say that mimi kama mwanamke ati ananitumia those stuff. Unajua mwanaume anaweza vumilia, but personally mimi siwezi.
You know,
They say mwanamke akuchiti kwenye mapenzi ni ngumu.
Okay, hiyo ni mimi. Hiyo ni mimi personally.
Usije ukaribia wake si sifa wewe. Pole lakini. Hiyo demo anaongea vibaya, samahani kwa matusi. We anasema vibaya. Like anasema personal, mimi nasikianga, to be very honest and sincere. Tuanzie Gideon, mwanzia pale. Official Gideon. Wewe unajuaje? Kwa sauti tu. Wewe unajuaje ni mwanaume ako easily to cheat kuliko mwanamke ama mwanamke ndo anakuanga mgumu?
Kitu moja mimi najua, mwanamke anakuanga mgumu sana.
Sana, sio? Kwanza mwanamke ambaye anajua ameolewa anakuanga very stingy on that.
Anakuanga tricky. Eh, yeah.
Acha
Stingy vibaya sana.
Eh.
So wewe hujaoleka?
Sababu kuna kuanga na ile
Ama labda yeye hajaolewa.
Ama hujaolewa? Hebu tuambie.
Eh?
Ama hujaolewa?
Si nimeolewa na Eugene.
Ajan.
sababu kuna ile kuna kale kakitu kana kuanga,
Tuko.
Mm.
okay, watu wanajua umeolewa na mtu mwenye ako ng'ambo.
Mm.
So uko na ile maringo ya hii mali ni ya mtu mwenye ako.
Ako ng'ambo. Mwanza ako na hela bana.
Si ya kukuliwa, yeah, si ya kukuliwa na watu hivi hivi.
Unatumiwa hela. Pesa inaingia kwa dola, uko na dola account.
Yeah.
Uko na dola account.
Si ya kukuliwa na watu hivi hivi.
Eh? Maze.
So sasa nashindwa ati akisema ati
Eh?
Hiyo ni tabia ya kina huyu, wasichana wa kina hii side.
Eh? Wanaume sio?
Lakini si hii side.
Eh?
Lakini si wote we nini si, okay, si wote. Huwezi sema ati si hawakuangi wote.
Lakini mi najua kulingana na ile analysis ambayo inafanywa na watu ambao wanajua hizo vitu sana. Unajua kuna watu wanafunzana mambo na sex ni nini.
Yeah.
Wanasema kwamba mwanamke kucheat kwenye mapenzi ni ngumu, lakini mwanaume mtu kama shingapi hivi unapata ameenda leo hapa, kesho kesho ako hapa, ama kesho nyingine ako.
Ngumu. Yeah, mwanaume inakuanga rahisi. Yeah. Yeah.
Lakini mwanamke
Inakuwa ngumu.
inakuwa ni ngumu sana.
Sababu kitu ingine I think wanga inafanya ukiwa na, tuseme ukiwa na bibi.
Mm.
I think kitu yenye wanga inafanya wasicheat ni, unajua bibi akitoka nje, akienda akifanya silly mistake huko, akirudi kwa nyumba, si unajua utakuwa na ile hamu unataka.
Mm. Mm. Mm.
Kuna venye ukiingia hapo unajua hii si sababu unajua kama tuseme leo umemkausha, kesho unajua tu venye hiyo mali utapata ikiwa.
Mm. Mambo imechemka. Mm. Mm.
Lakini unajua ukitoka nje hakuna kitu atanini.
Mm.
So udem venye anajaribu kuwekelea ati bwanake ati ndiye alifanya nianze kucheat nini.
Mm.
Unajua hata tungepata Eugene ndiye anacheat ingekuwa at least, sababu
Yeah.
Kuna at least hapo hapana.
lakini kucheat ni kucheat, si ndio?
Lakini pia msije mkatetea jamaa wetu hapa mwanzo. Unajua ile siku ambayo alikuwa anajipanga kutoka Marekani kuja Kenya, alikuwa anajua mimi nakuja kuwa sanitize, si ni ukweli?
Yeah.
So kama pia ulikuwa na kipenzi, mko kwenye draw. Lakini sijasema hivyo kaka. Unajua sometimes mtu anaweza jisacrifice aseme ya kwamba mimi napenda mpenzi wangu zaidi ya kumpenda, siwezi msaliti kwa njia moja ama nyingine.
Kama
Na Eugene, nikuulize swali.
Alright, ulikuwa na story ya kutuambia Eugene.
Okay.
Wacha nikuulize swali. Time yenye ulikuwa huko Marekani, umesema every time mlikuwa mnaongea through video call. Kuna time ilifika ikakuwa hiyo video call iko na issue, ama sababu unapatanga kama ulikuwa unapiga saa 5 mnaongea either kutoka saa 4 mpaka saa 6, unamruhusu alale. Kuna place ilifika ikakuwa sasa hiyo time hakuna ya kuongea.
There was a time alikuwa ananiambia ako somehow busy, but sasa mimi ni ile, I'm an understanding person whereby nikiambiwa kitu mi huwa nasikiza kwanza. Alafu unajua this is a lady, so a lady akikwambia kitu you have to listen to her, like ndio ubakie kuwin that lady, kuwa unamsikiza.
Yeah. Yeah.
So mi nilikuwa namsikiza akiniambia maybe I'm not in a position to talk right now, hatutaongea sahii, tutaongea kesho. Exactly, mi nilikuwa nafanya hivyo.
Knowing that there was somebody there eating your fruits.
Yeah, so I think at that time wakati alikuwa ananiambia hivyo, that is the time maybe alikuwa anaenda kwa the new house, because mi nilikuwa najua okay, yeye ndio alikuwa na plan kila kitu, alikuwa na plan ya nyumba, alikuwa na plan ya kila kitu vile inakaa, the interiors and everything.
Mm. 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 Mm.
So akiwa at the other end, maybe ndio alikuwa anakataa kushika simu because alikuwa ananiambia ako busy. So unapata there are those moments zenye alikuwa anasema ako busy na haezi chukua simu.
Mm.
Na remember, kuna agreement yenye tulikuwa nayo wakati nilikuwa kule.
Mm.
Hata it reached a point that on our conversations, wakati tulikuwa tunaendelea kuongea, nilikuwa nishamwambia, nilikuwa nimemuuliza kwa sababu si understand kwa army they are both genders, so Mostly wenye wako pale hivi ni female, wale female ni wakule, sio wa Kenya.
Mm. Mm.
Unapata? Si wa Afrika kwa sana sana. Wengi wenye wako kule hivi ni wale wazungu. Na you understand, mzungu huwa anataka apatiwe Mwafrika, like they like Africans.
They like the black color.
They like the black color. Like anajua this guy. Wakenya wengi wanaenda US kufanya nini?
Unajua dark skin guys ni high performance.
Kulima. Ndio hiyo.
Ni Mercedes zao.
Hiyo ni mtambo.
Audi yao.
Ndio hiyo sasa.
Majamani.
Si Nissan.
Hii ni jamaa, hii ni jamaa mwenye anaenda, si Nissan ya. Ni jamaa mwenye anaenda kulima pale, eh? Ndio inafanya yule Mkenya mwenye anatoka hapa hivi akienda kule, kazi ya kwanza, hata mimi mwenyewe nilianza kazi kama hiyo. Nilianza na kazi ya shamba ile kulima. Kwa hivyo wanajua the dark people ni watu wenye wako na bidii.
Unajua sometimes mtu anaweza ongea kwenye mafumbo, kazi ya shamba kulima, lakini siwezi elewa.
So atakuwa na ile bidii.
Kaka, so what's your point here?
The point is that
Maana nimesikia ukisema hata kama ulikuwa una video call bibi yako, kulikuwa na suluhisho. Suluhisho ni lipi hilo? Sababu ukisha turn on, mwanamke anataka. Mwanamke anataka kabisa kabisa, wajua, na sometimes wanasema sijui enda uoge. Suluhisho ilikuwa gani kwako wakati labda umechemka ama labda bibi yako amechemka?
Okay, wakati nilikuwa nimemwambia mimi ni get another lady at least tuoane. Yeye anaweza kuwa wife wa Kenya na yule akuwe wife wa kule. She refused.
Wait a minute, sijaelewa. Director, umeelewa?
Sijaelewa hata.
Rudia.
Wakati nilimwambia nataka ni at least nitafute bibi wa kule na yeye awe bibi wa huku kwa sababu ya
Okay. Alright. Ukiwa Marekani pale, wewe uko na mzungu ama labda uko na Mkenya mwingine ama uko na Mtanzania, maana huko Marekani ni watu mbalimbali kutoka sehemu tofauti.
niko na mzungu pale. Iko wote, ni kila ni tabaka mbalimbali. She refused. So hata tulikuwa wakati tulikuwa tunafanya zile discussions, zile wakati tulikuwa tunafanya zile discussions, ilifika point nikamwambia, okay, wacha mi nitafute at least Samantha.
Kwa sauti kidogo ile inatuchoma ile.
You get?
Tafute Samantha.
So I went ahead to look for Samantha. You get?
Ngoja director, mimi sijaelewa. Samantha, mwanamke ambaye anaitwa Samantha pale Marekani vipi?
No, Samantha actually ni hizi ni dummy. You getting it? Ni hizi ni okay, ni kama doli. You getting? Ni mrembo, lakini ni mrembo mwenye kuna wale wenye unawapiga pressure, anajana kwa binadamu.
Ni mrembo mwenye ana uhai.
Hana uhai lakini ni mrembo.
In short tuseme ni sex toy, right?
Yeah, the sex toys. So I share the information with her
Mbona unaangalia huyu bibi? Hutaki aongee?
na akakubali, actually alikubali. Alisema if itaenda ni direction ya Samantha then no problem. Na mi nikamwambia okay, pia wewe if ni kwenda to that extent enye unasema like utakuwa loyal, then I've got no problem because mi najua a lady before akucheat.
Aya, mwanzo niko na swali hapo. Wewe wakati ambapo mpenzi wako hapa, wewe ndo unauliza swali, alikwambia atafute, mimi sitasema ni Samantha, mi nasema ni sex toy. Wakati mpenzi wako alikwambia anaenda kutafuta sex toy, were you in an agreement? Ukamwambia baby, kama basi huwezi ni cheat kwenye mapenzi na kama huwezi kaa bila kitu, tafuta Samantha huyo ambaye anasema ni sex toy, ndiposa afanye nini, amtumie kujisatisfy kimwili, sio?
Okay. Ataka tulikuwa in agreement. Okay, it wasn't that sikuwa nimeagree na yeye, but at the same time nilikuwa nimeagree na yeye 'cause the Samantha with no pussy, unaona, it is see, it's a sex toy. So mi kwangu ikuwa issue 'cause it was just a toy, not a real pussy, unaona? Yeah. So
Kwani nimetoka mkaleta story gani bro?
Yeah, sorry, sasa isha kupita hiyo.
Hmm?
Hiyo story ni ngumu. So what was the other way round? Sasa kwake yeye alikuwa anafurahia tu, you have a sex toy Mr. Eugene, unapiga hii kitu vizuri, unakuwa satisfied ukiangalia bibi yako, unakuwa satisfied, unaona si mtu ni bibi yako. What of Yeye alikuwa anafanya vipi? Ama yeye alikuwa ni, she was a strong woman, anakudanganya, mimi I'm a strong woman.
No.
Ukianza video call ndio huyo hapo kwenye mtu mwingine ta ta ta.
Mambo inakuwa full time.
Pengine hatuwezi jua, pengine hata alikuwa ananiambia huyu jamaa naenda bafu kidogo hivi, alafu hatuwezi jua. Lakini there's a time on the same period ile yenye tulikuwa bado tunafanya ile agreement yetu, nili have kumtumia some cash. Ni ile ilikuwa petty cash tu ya nikamwambia you can either just go get a vibrator, at least itakusaidia.
Vibrator ya simu.
Ah, vibrator ni mtambo kidogo hapo hivi ya kupiga satisfaction kwa the ladies.
Ngoja. Mambo yamechemka. Unajua ikifikia hapa wanasema ni kwamba wameamua kumwaga nini? Mtama kwenye watu wengi.
Mtama.
Wakishamwaga kwenye watu wengi, sasa sisi ndo watu wengi hapa. Ulikubaliana kutumia vibrator ama ni uongo?
Hapo kwa vibrator,
Angalia kamera tu, usije ukaogopa.
hapo kwa vibrator, cause alikuwa nataka, so I had to buy one. Cause hadi yes alikuwa na the sex toy, the whatever. Of which to me, hadi sijui niseme nini hapo sasa.
So you admit publicly that your man convinced you to buy a vibrator na yeye akanunua a sex dummy.
Because she insisted.
Yani let us assume wewe ulikuwa na vibrator hapa, uko kwenye video call, umeweka vibrator hapa, jamaa wetu yupo hapa kwenye video call anakuangalia tu, ana assume hii sex toy ni Beka, sio? So that is how it was. And kama mlikuwa mmefanya hivyo, mlikuwa mmeagree, mkatafuta suluhisho ambayo itakuwa inawasatisfy nyinyi wote mkiwa mbali. How come you cheated, you went an extra mile, ukaenda kutafuta ya mwanaume, ukaenda kutafuta ya shinga?
That's why that's what exactly imekuja kunihit because ali si hata kama ilikuwa to insist on that kuenda pale kwa getting another man, ange si hata fadhali basi angechukua basi yaitwaje dildo. That will be a better understanding as compared to hii ya kutoka from vibrator direct to getting another man.
Swali kwako.
Yeah.
Swali kwako hilo. Mbona hukwenda option ya dildo instead ya kuenda kutafuta mwanaume mwingine?
Oh, hapo for real, dildos, for real, okay, this is what I hear from my friends. Dildos don't do, you know, yezi ingenifanya venye Eugene angenifanya, unaona? So I wanted to maybe si kupiga replacement, but I wanted something that can do me the same way Eugene used to do me.
Ilimaanisha kutoka kwa dildo, like from vibrator to dildo, from dildo to getting another man.
Alitoka hata alijambo hiyo dildo sasa.
I'm wondering hizo, so how comes mbona like
Hey, bro, usimpige. Usimpige mazee.
okay bro, ni ile kwa sababu I'm just respecting you na let's just continue. So unatokaje from, bro, come here.
Just calm down, bro.
Babe,
Mwache tu, usimpige bro.
No,
for real, stop.
why am I stopping?
Unanini?
I'm not even understanding. Like utoke from vibrator to getting how?
The sex, the video, what, the sex, what, zilikuwa zina, hazikuwa zina make sense by the way.
I'm even wondering, like you can't even wait for that period kwa sababu mimi, okay, mbona mimi sikwenda kutafuta yule mzungu basi? Si tungepata hata picha za huyo mzungu amenitumia.
Maybe the Samantha was satisfying you. Like, babe, I'm sorry. See, we are trying to.
I'm not even getting the story. Like hii ni story anapiga, ni story because how comes atatoka kwa from the deal, that is from the vibrator? Si hata angeniitisha pesa basi achukue dildo,
We guys. Jamani.
To an extent of even sending the nudes, anatuma nudes aje? How?
Director.
This thing is not even making sense.
Aishtui sorry. Wacha niwaambie kitu ya kwanza. You people, you two people mnafaa kwenda mfanyiwe maombi mwanzo because hizo vitu ambazo mlikuwa mnafanya ni satanic, that is the first thing. Anyway, Sisemi kitu guys, what can you advise them on the comment section? Advise my brother here Mr. Eugene and my sister here Rebecca, because error is human. Lakini kama watasikizana, sisi ni nani tukatae kuwaleta pamoja?